Nyinyi wakati mkishakunia mnatakanga watu waingie. Mkishakunia mnataka watu wasaidie nyinyi kupanguza mafi. My friend. Eti mnataka kutupanguza mafi. Tunataka Wakenya wasaidie nyinyi kupanguza mafi. Sasa hivi mmekuja eti mimi ndio mmeletea, oh, sijui Gaucho aliorganize, sijui goon, nini nini goon. Mimi nimekuwa business community lini? Nimekuwa business community lini? Unaona? Nimekuwa business community lini? Mimi nataka niwaambie na naambia watu wetu pia Wajaluo. Tuna mourn na tuko na serious, lazima tuambiwe nini imeua Ojwang. But watu wengine kutoka Mount Kenya wasichukue hiyo kitu na advantage kukuja kusumbua Ruto. In 1982 walitumia jina la Odinga wakati walikuwa wanataka kupindua Moi. Wakati waliona ni mambo imeharibika, walikuja waka sit Raila Odinga akashikwa, akakaa zaidi ya 9 years ndani. Unaona? 9 years ndani. Hiyo ndio kitu walikuwa wanataka kufanya. Wanataka mtu wetu akikufa hivi wakuje walete hiyo emotion, tukuje maandamano, watu wetu wauliwe, tukue against Ruto ili warudi wakuwe pande yake. My friend, sasa hizi tumechanuka. Nataka kuambia Boniface Mwangi, sisi tumechanuka boss. Hatutakuwa kwa hiyo puzi zenyu na ujinga zenyu. Unaona? Si hapa ndio mliimba kwamba Ruto ni God sent. Leo nini imefanyika mnataka kutuletea kisirani? Eti mnataka kisirani yote watu waingilie. Mimi nataka kusema ya kwamba ile kitu mulianza ni business community. Leo ikiwauma msiletee watu kisirani ya kwamba nyinyi ndio mlianza hiyo kitu, ikianza na kina Martha Karua na nani, mlikuwa mnaorganize watu, tukikuja maandamano ya cost of living, tukikuja na maandamano ya Cherera 4, tukikuwa na maandamano ya baba weni away, watu wali, mpaka business mkikuu mwingine alikanyaga pale karibu na Nairobi University, akikanyaga mguu ya kijana mwingine Mjaluo mpaka ikakatika kwa barabara na akaenda hakuwaishikwa. Unaona, eti tumekuja kuharibu biashara yake. Leo mnatukujia kwa social media eti tusalamia Gaucho tu. Mimi niogope watu kama nyinyi? Mimi niogope nyinyi? Kwani mnaona mandoto gani? Mimi ni Mjaluo kutoka Migori. Mimi ni Mjaluo kutoka Migori, na hapo ndio jinga roundabout ya ujinga inaanzanga hapo. Unaona? Sasa ile mtu anapiga hesabu eti tukipata Gaucho tutachoma. Watu wenye mmetoa sasa hiyo sasa Nyanza. Mmewatoa Nyanza. Mmewatoa. Wacheni upuzi hiyo. Unaona? Nyinyi ndio mliweka William Ruto. Mlisupport William Ruto, mlituambia Raila Odinga si option, aidha hatakuwa option na hatakuwa option. So mnatusumbulia nini? Mimi kama ingekuwa ni Raila Odinga amenipea eti instruction ya maandamano, eti mngekuwa mnaandamania Raila Odinga, hiyo kitu tungemaliza before second half. Wache hiyo mlienda hata 1 hour. Tungemaliza before second half. Wacheni kuweka picha ya vijana kwa nini? Unaona? Mimi kama juzi hiyo video mnaweka, tulisema tuna protect Mbadi. Juu nyinyi hamkuamini ya kwamba Mbadi anaweza soma budget, juu mnaamini pesa ni yenyu, ifai kusomwa na Mjaluo. Na jana mlikuwa mnakuja kuenda parliament kuleta story mkijifanya ni story ya Ojwang, mkuje muzuie Mbadi kusoma budget. Unaona? Lakini msichukue hiyo kitu eti mchukue kifo ya ndugu yetu, mnajifanya ya kwamba nyinyi ndio mko na uchungu sana kutuliko. Unaona? Si ndio tuko na uchungu, na mtupee pia justice kwa wale watu mshaua kutoka na watu.